Asubuhi ya leo Machi 13, Diamond Platnumz alikuwa na exclusive interview na kituo cha radio cha Classic105 cha nchini Kenya, ikiwa ni katika maandalizi ya uzinduzi wa albamu yake ya A Boy From Tandale ambayo anatarajia kuipreview rasmi siku ya kesho nchini humo. Yapo mengi Diamond Platnumz amefunguka kwenye interview hiyo, lakini nao nimekuletea mambo manne muhimu aliyofunguka Diamond Platnumz kwenye interview hiyo. Ishu ya kwanza ni kuhusu Wasafi TV na Wasafi Radio, ambapo Diamond Platnumz amefunguka kwamba kufikia tarehe 25 ya mwezi huu vituo hivyo vitakuwa vimekwisha anza kurusha matangazo yake hewani. Na moja kati ya vitu ambavyo Diamond amefunguka kujivunia kwenye media zake hizo ni kuona jinsi vijana watakavyopata ajira pamoja na kuona mchango utakaoletwa na vituo hivyo katika kuipeleka Bongo Flava mbele. Ishu ya pili ambayo Diamond Platnumz amefunguka kwenye interview hiyo ni kuhusiana na albamu yake hiyo ya A Boy From Tandale, ambapo Diamond amefunguka kuwa kutokana na album haiwezi kubeba nyimbo zaidi ya 20, kuna baadhi ya nyimbo zimelazimika kutowekwa kwenye albamu hiyo ili kukamilisha maana halisi ya album. Diamond Platnumz amezitaja nyimbo kama Salome, I Miss You pamoja na nyingine 10 ambazo hazijawahi kusikika kuwa zimeshindikana kuwekwa kwenye albamu hiyo na hivyo zitasikika kama single tu. Jambo la tatu ambalo Diamond Platnumz amefunga kwenye interview hiyo ni kumdondosha mkali kutoka Marekani Omarion kwenye album review hiyo ya A Boy From Tandale itakayofanyika siku ya kesho nchini Kenya. Jina la Omarion limetokea kwenye album ya A Boy From Tandale ambapo Diamond Platnumz amemshirikisha mkali huyo kwenye moja kati ya ngoma zilizomo kwenye albamu hiyo, ngoma inayokwenda kwa jina la African Beauty. La nne na la mwisho kati ya haya niliyokuletea saa hii kutoka kwenye interview ya Diamond Platnumz na Classic105 ni kuhusiana na kufungiwa kwa nyimbo zake mbili, Waka na Hallelujah, ikiwa ni moja kati ya stori kubwa zilizochukua nafasi siku chache zilizopita, ambapo Diamond Platnumz kwenye interview hiyo amefunguka kwamba atakaporudi nchini Tanzania ana kikao na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza katika kulizungumzia kiundani suala hilo. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.